Bwana mtazamaji, mambo vipi? Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Niko hapa leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa nikuletea ripoti kamili ya kile ambacho kinakwenda kutokea leo katika uwanja huu na kile ambacho mashabiki wanakwenda kukizungumzia katika timu yao pendwa ya Wekundu wa Msimbazi Simba, au unaweza kumuita mnyama, anashuka dimbani na timu ya Atletico de Luanda. Kutokea hapa utapata taarifa mbalimbali ya kile ambacho kinakwenda kutokea hapa. Bwana, mambo vipi?
Shwari kaka, mambo ni aje?
Kama
I say fresh kabisa. Namshukuru Mungu.
Tumetoka kushuhudia jana kile ambacho Yanga walikifanya kule visiwani Zanzibar, New Amaan Complex, walipocheza na ile timu ambayo wameweza kutoka AS FAR Rabat, ambao wameweza kutoka nayo 1-0, ambapo Prince Mpumelelo Dube akiwatanguliza vizuri kabisa wanajangwani na kuchukua pointi zao na kujiwekea alama nzuri katika grupu lao ambalo wako nalo. Wewe kwako hii unaizungumziaje? Leo unakwenda kushuka na timu nyingine ya Diluande ambayo unakuja kushuka nayo hapa kwa Mkapa. Je, unaona matokeo chanya katika timu yako?
Kwanza kwa majina naitwa Juma Yusuf Masasi, maarufu Kinyago Tabata, mzee wa ubaya ubwela season 2. Binafsi swali lako ni zuri, lakini ningependa kusema wapinzani, yani watani zangu Yanga Afrika, jana kwanza kisheria itakiwa wakamatwe kwa sababu wamedhulumu. Wamedhulumu jana, itakiwa itoke moja moja. Yani itakiwa wakamatwe kwa sababu kumbe nimeamini wezi sio mwizi mpaka aibe tu simu yako. Hata wale ni wezi kwa sababu wamewadhulumu watu, wamewaibia. Jana ilikuwa itakiwa itoke moja moja. Kwa hiyo mimi binafsi imeniumiza kwanza. Yanga jana kusuluhu, kufanya ameshinda wakati amedhulumu. Itakiwa atoke moja moja. Kwa hiyo Yanga jana wametoka na alama tatu, na ndio hizo ambazo mimi nitegemea kabisa kama kwenye group lao watatoka na ushindi wa alama tatu basi, yani hadi wanaaga mashindano kwa alama tatu.
Unaiona wapi Yanga? Wameanza vizuri kwa ushindi, mbali na kusema kwamba wamebebwa, lakini wameanza vizuri kwa ushindi. Unaiona wapi Simba? Yanga itasogea mbele au nyinyi mtafanya zaidi ya wao ambacho wameanza kukifanya kwao jana?
Safari ya Yanga ndio imeishia jana kwa kushinda kwa alama tatu hizo walizopata, goli moja na alama tatu, lakini ndo wamerudi hapa na watajiandaa kusafiri, lakini safari yao moja kwa moja imeisha. Watafunga au wataaga mashindano hayo kwa alama zile walizopata jana tatu. Lakini sisi Simba Sports ndio leo tunarusha kata yetu hapa Benjamin Mkapa, viwanja vyetu vya kujidai, viwanja vya nyumbani kabisa, mapema kabisa. Naamini sisi tutafanya vizuri zaidi. Sisi malengo yetu tufike nusu finali ligi ya mabingwa, au ikiwezekana mimi Kinyago Tabata tuchukue, nasema tuchukue ubingwa kabisa wa ligi ya mabingwa. Kama tutakosa basi tufike nusu finali. Uwezo wetu tunao, nia hiyo tunayo, kwa sababu sisi Simba Sports kimataifa sisi ndo nyumbani kwetu. Yaani kwenye ligi ni daraja tu, kama daraja ambao unatumia kuvuka kuenda upande wa pili. Kwa hiyo sisi ligi tunavuka, huwezi kwenda kucheza michuano ya ligi ya mabingwa pasipo kucheza ligi. Kwa hiyo ligi ni daraja letu, huku ligi ya mabingwa huku ndo nyumbani. Kwa hiyo niwaambie wana Simba tuko nyumbani na tuitumie nafasi hii kwa kufurahi, kwa kuenjoy, kwa kuishangilia Simba yetu. Leo tutacheza mchezo mkubwa na mgumu majira ya saa 10. Kinyago Tabata ndio maana nimewahi mapema majira ya saa 2 nia mazumuni kuwaita wana Simba kupitia media hizi. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri, naamini wachezaji wetu watatuheshimisha kwa kucheza vizuri na kufanya vizuri kwa ujumla. Tutacheza vizuri na tutashambulia kweli kweli, naamini tutatoka na ushindi wa magoli kuanzia 3 na kuendelea, kwa sababu mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye jana wamesuluhu, ina maana kusuluhu kwao sisi endapo tutacheza tutakashinda vizuri magoli kuanzia 3 na kuendelea, pasipo na shaka tutakuwa katika nafasi nzuri na sisi tutaongoza ligi. Na mimi Kinyago Tabata tutaongoza kundi. Mimi Kinyago Tabata naomba dua nyingi tuongoze kundi letu ili kusudi tujiwekee katika daraja zuri huko mbele.
Atletico de Luanda ni timu ambayo inafanya vizuri na timu ambayo sio ya kuibeza kama mnavyoweza kuzania kwamba mnaweza mkatoka na ushindi, lakini unafikiri nini kitatokea pale ambapo uwanja wa Mkapa leo mtakosa kuondoka na ushindi? Na kuna slogan ambayo mmekuja inasemekana ni slogan ambayo ipogo miaka yote kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Atletico de Luanda sio timu ya kuibeza kwa hivyo kama mnavyosema, ikatokea mkakosa ushindi, kwa hiyo itakuwa ina impact gani katika mchezo wa leo?
Ya, swali zuri, tutaisikia vibaya sana kwa sababu ukiangalia mtani wetu jana kashinda kule, lakini sisi tuko hapa leo, tegemeo yetu na nia yetu njema tufanye vizuri na sio kufanya vizuri tu, tushinde magoli ya kueleweka ambayo hayana mushkeli, na tushinde magoli kuanzia 2 na 3 na kuendelea. Na maana tutakuwa tuko sehemu salama na sehemu nzuri kabisa, pasipo na shaka daraja letu litakuwa zuri. Na Atletico ni timu bora na iko vizuri na hatutakiwi tuidharau kwa namna moja au nyingine. Mpira unatakiwa uheshimike na sisi tutawaheshimu na tutawakaribisha Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni machinjio, na anatakiwa machinjio kweli, sio machinjio ya sisi mashabiki kuongea tu mdomoni. Wachezaji nao wanatakiwa watuheshimishe, wakacheze kweli kweli.
Wasipoteze nafasi kizembe. Umepata nafasi itumie vizuri. Ukikosa jutia. Yaani ukikosa nafasi sio ucheke, ujutie kwamba kwa nini nimekosa na kwa nini ukose. Umepata nafasi, tulia, mpe mwenzio, uwezi funga, jaribisha. Kwa hiyo kuwe na mpira mzuri. Tunataka mashabiki wa Simba tuenjoy. Mchezaji akishika mpira wote tupige makofi mashabiki, tujue kabisa yule haendi kupoteza pasi, anaenda kutoa pasi sehemu elekezi na tunafanya vizuri. Kwa hiyo Kinyago Tabata uwezo wa kufanya vizuri sisi Simba tunao. Uwezo wa sisi mashabiki kushangilia vizuri tunao. Kikubwa niombe mashabiki waje kwa wingi, tuache kukaa nyuma. Yaani unakaa nyuma unaangalia Kinyago kaenda, mimi ngoja nikae niangalie timu kwenye TV. Kwa nini wewe umependa Simba? Acha shughuli zako leo weekend, twende Benjamin Mkapa tukasupport Simba yetu. Umeipenda Simba, kwa nini ukae kibanda umiza? Naomba watu wote ambao wamekaa kibanda umiza, tukipoteza mechi ya leo wao ndio watakuwa answerable. Huwezi ukasema bwana Simba imefungwa au imepoteza game, wewe umekaa nyumbani, na maana wewe ndio umesababisha Simba ifungwe. Sisi kama semaji katumia muda wake mkubwa kuhakikisha anafanya hamasa nyingi na watu wamezipokea. Kama wamezipokea hamasa, basi twendeni Benjamin Mkapa. Kwa nini wewe umependa klabu, kwa nini tukubembeleze wakati mahaba yako? Acha shughuli leo Jumapili, nenda support Simba yako, Jumatatu na siku za kazi utafanya shughuli zako.
Golikipa Pinpin Kamara, golikipa pendwa na bora zaidi katika kikosi cha mnyama, anakwenda kukosekana leo katika mchezo wenu na Atletico de Luanda katika uwanja wa Mkapa, ambapo Musa Pinpin Kamara anapatiwa matibabu ya majeraha ya goti kule nchini Morocco. Unafikiri nini ambacho kitatokea? Je, unahisi kwamba kukosekana kwake golini, kipa ambaye atakuwepo katika mchezo huu, unahisi kwamba anaweza akawapa matumaini mashabiki na wachezaji katika mchezo wa leo?
Swali zuri. Kipa kwanza tumuombee dua kipa wetu Kamara apone haraka iwezekanavyo. Kwa kweli michuano mikubwa hii inamhitaji yeye kwa asilimia 100. Japo tuna magolikipa wengi, lakini golikipa huyu huyu golikipa huyu wa kwetu huyu anahitaji mabeki ambao wamenyooka kama hao waliokuwepo, wanamsaidia kwa asilimia kubwa. Lakini makosa yapo kwa golikipa ambayo tumeanza kuiona mechi ya timu ya taifa, kwa sababu kutokana na ulinzi wa timu ya taifa ulikuwa nao changamoto, lakini Simba naamini kwa ulinzi wao wakikaba vizuri watampa mileage kubwa golikipa. Kwa kweli golikipa nimeona makosa aliyoonyesha zaidi shairi kwenye timu ya taifa yameturudisha nyuma. Ghafla kidogo tumepata kidogo hofu kidogo, lakini naamini aliomba msamaha na atajirekebisha, na kwenye mechi muhimu kama hizi sisi aamini naye ajue kabisa anategemewa na taifa, sio Simba tu, anategemewa na nchi, yani nchi ya Tanzania tunamtegemea kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo makosa apunguze, afanye vizuri.
Sasa tunamalizia, utabiri wako ni nini? Ngapi ngapi leo? Mnyama atabahatika kuondoka na alama tatu mjengoni kwa Mkapa?
Simba atashinda kuanzia goli 2 na kuendelea.
Goli?
Goli 2 na kuendelea.
Goli
Alama tatu muhimu, goli 2 na kuendelea. Huyu mpinzani wetu Atletico huyu lazima afe. Kivyo vyote vile lazima afe. Joto lazima alione Benjamin Mkapa. Atapelekewa moto kweli kweli. Tufanye tushangilie, lakini tusiharibu miundombinu ya uwanja. Asipande hata mtu kwenye kiti. Shangilia unavyoweza, lakini usikanyage kiti wala usipande juu ya kiti. Utakayemwona mtu amepanda juu ya kiti au anafanya ndivyo sivyo, anataka kung'oa kiti, piga kofi na utashtakiwa na mtu yeyote.
Mtazamaji, umemsikia shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka hapa katika uwanja wa Mkapa aikwambia kwamba leo mnyama anakwenda kuondoka na mabao mawili, anachukua pointi tatu muhimu. Yapi ni matokeo yako au utabiri wako juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea leo Simba anaposhuka dimbani dhidi ya timu ya Atletico de Luanda? Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani, kikuripotia kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutoka hapa hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Bye bye.